Mungu tunakushukuru kwa sababu leo kwa mara ya kwanza, asante kwa wazee wote wa kanisa, watendakazi, washirika, mabinti, vijana, watoto wa kike na wa kiume ambao wako katika dari hii. Pokea sifa kwa ajili ya watu waliotoka mbali sana, waliotoka Michamvi, waliotoka Bwejuu, waliotoka Nungwi. Namuona mzee wetu wa kanisa hapa ametoka Nungwi na wengineo kilomita zaidi ya 50, 60, na wamewahi katika nyumba ya Bwana. Watu hao Mungu wataweza kutuhukumu sisi. Tunaishi karibu na maeneo ya kanisa, lakini tunachelewa. Tunataka neema kwa anaishi mbali na anaishi karibu ya kuwahi katika nyumba ya Bwana. Na tunapoanza rasmi ibada zetu mbili, tunaomba neema iongezwe. Tunaomba shauku iongezeke, na ukatupe uvunaji mkubwa wa roho nyingi za watu ambao walikuwa hawawezi kupatikana kwa sababu ya majira yetu, lakini sasa wapatikane kwa sababu katika majira ya asubuhi tupo, majira ya mchana tupo, na pia tunatarajia kuwa na majira ya jioni. Sema na watu wako leo, sema na watu wako sasa, nao wanasikia. Gusa kila moyo, kila nafsi na kila mmoja aliyekuja hapa aseme nimepata kitu kutoka kwa Bwana. Kwa jina la Mtakatifu Yesu tumeomba. Amen. Nataka nizungumze ujumbe unaosema utafanya zaidi ya hilo la mtini. Tunasoma Injili mbili, tunasoma Injili ya Mathayo na Injili ya Marko. Tunasoma Injili mbili pale, Injili ya Mathayo na Injili ya Marko. Tunaanza na Injili ya Mathayo sura ya 21 mstari kuanzia wa 18 mpaka 21. Mathayo sura ya 21 mstari wa 18 mpaka 21. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Mwambie jirani yako, njaa inaanzaga asubuhi. Na ndio maana ukifunga jaribu linalokuanzaga ni asubuhi. Halafu baadaye linakuja mchana. Jioni ni mteremko. Yesu mwenyewe alisikia njaa saa ngapi? Nauliza, saa ngapi? Asubuhi. Watu wasiosikia njaa asubuhi ni wale ambao huwa wanakula vyakula vizito sana usiku, alafu wanakula saa 5, saa 6. Kama ambavyo umekula jana saa 6 usiku, saa hizi umeamka bado kande zimekaa tumboni, maubwabwa yamekaa tumboni, wewe huwezi kusikia njaa asubuhi. Lakini watu wasiosikia njaa asubuhi ni watu ambao huwa hawaombi alfajiri. Hata ukila makande usiku, kama utaamka saa 10 alfajiri ukapambana na shetani, utasikia njaa tu, kwa sababu tumbo lilitikisa kuanzia saa 9. Katika jina la Yesu, katika jina. Ni kama uko mazoezini. Na Yesu alisikia njaa asubuhi kwa sababu ni tabia yake. Alfajiri na mapema yupo katika maombi, lakini lala mpaka saa 2 hautasikia njaa kwa sababu yale machakula yameendelea kufumana pale, yametulia, hayajatikiswa, yametulia. Na hata wakati mwingine tumeambiwa na wataalamu wa sayansi, unapokula usiende kulala, wala utembee tembee kwa nusu saa. Mtaalamu mmoja akanambia wala utembee kilomita 2, usaidie tumbo ule mmeng'enyo wako, kwa sababu joto linapoongezeka katika mwili ndivyo ambavyo mmeng'enyo wako unaongezeka. Kwa sababu mojawapo katika vitu ambavyo vinasaga chakula chako ni asidi. Kwa hiyo joto lako linapokuwa zuri, mmeng'enyo unakuwa pia mzuri. Lakini kuna watu ambao wakila wanalala, ndio wao visukari vinawanyemelea. Chakula kinachelewa kusagwa. Lakini tazama mtu ambaye amemaliza tu kula, hapa anaenda darajani, anaenda Mlandege, wala hajisikii uzito. Fanya majaribio hapo utaona. Lakini Waswahili wengi, Waafrika wengi, yani akisha shiba ile saa 9 naenda kupumzika. Wewe ndio maana vitambi vingine ukiviangalia unavihurumia, maana unakuwa hujui kama ni kitambi au ni kitu gani. Kitambi kimechongoka kwa sababu nyama uzembe. Yesu akasikia njaa asubuhi, kwa sababu kuanzia saa 9 alikuwa kwenye maombi. Nyinyi wote mashahidi, tunapokuwa hapa kwenye mkesha kuanzia saa 8 tunaanza maombi au saa 7 usiku. Unafikiri hiyo siku unapotoka kwenye mkesha unasubiri mpaka saa 4 kunywa chai? Kama uliomba vizuri, ulijitikisa, unatamani baada ya mkesha uanze kutia kitu mdomoni. Unasikia tumbo jepesi kwa sababu ulikuwa unashughulika. Kwa hiyo kwa sababu ya tabia yake ya maombi ya alfajiri, asubuhi mapema akasikia njaa.
Na unaposikia njaa, jibu la njaa ni chakula.
Amen.
Jibu la njaa sio kukemea kwamba shetani unaitumia tumbo langu vibaya. Jibu la njaa ni chakula. Kwa hiyo alipotaka chakula, Biblia inasema akauona mti unaitwa mtini. Na mtini tabia yake, wametuambia watu wa Mashariki ya Kati, unapokuwa na majani kawaida matunda yake yamewiva. Kwa hiyo Yesu alikuwa anakwenda kwenye ule mtini kwa uhakika akijua ndani kuna matunda. Unajua unaweza kuwatembelea wapendwa saa 7, saa 8, unalenga kabisa ni muda wa chakula. Sasa unashangaa wapendwa wao kumbe wanakulaga saa 10. Hapo ndio umepotea maboya. Yesu akasema nikipotea maboya nimekulaani. Biblia inasema katika mstari sasa unaofuata 19, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Kasome habari ya mambo haya, huo mti unaitwa mtini. Unapokuwa na majani huo unakuwa na matunda. Baadhi ya miti mingine ikiwa na matunda inapukutika majani, lakini mtini ukiwa na majani ndio unakuwa na matunda, ukipukutika hauna matunda. Sasa alipouendea akakuta ni majani tu, hakuna chochote. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mwambie jirani yako, ukitembelewa na wapendwa usifiche vyakula. Hata kama una chakula wape hata maji. Usijifanye wapendwa mmechelewa, yani hapa kumbe vyakula umeviacha ndani. Kimbia jikoni haraka kafanye kitu. Hata kajuisi kapige pige. Oh, mimi sina blender, chukua kinu twanga maembe. Yafanye kuwa juisi. Usikubali. Wapendwa wengine wanakutembelea kwa sababu walisikia njaa. Na wanakuona wewe umebarikiwa, huwezi kukosa chakula, alafu unajikausha. Hatutakwambia, lakini utashangaa mwezi huo chakula hakipatikani. Wewe umeona kabisa mtu kakutembelea 7 mchana bila ahadi. Anataka nini? Kwa hiyo Yesu akataka chakula. Akaona mtini haujatoa chakula, akauambia watu wasile matunda kwako tena hata milele, manake akaulaani. Biblia inasema mstari wa 20, wanafunzi walipoona walistaajabu, wakasema, jinsi gani mtini umenyauka mara baada ya kutamkiwa. Tatizo la Wakristo wengi hawaamini matamshi yao mbele za Mungu. Na hilo tatizo lilianzia kwa mitume, sio kwetu. Kutokuamini matamshi yako kwamba kwa jina la Yesu iwe hivyo. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu nabii anahitaji jina la Yesu kama mara 40. Wengine wanafundishwa taja mara 7, taja mara 8. Yesu akasema kuanzia leo hata milele asitokee mtu atakayekula matunda kwako. Maana yake akamwambia mti hautazaa matunda tena. Hakurudia mara 10. Kwa sababu aliamini neno la mamlaka lililotoka kinywani mwake. Mwambie jirani yako, amini maneno yako ya mamlaka.
Amini maneno yako.
Ukisema pepo toka, amini hivyo. Ukisema ugonjwa toka, amini hivyo. Usiwe na shaka. Umepewa mamlaka, unayo. Amini matamshi yako ya mamlaka kwamba ninapokwenda kwenye ile kazi hii tenda nimeichukua. Amini hivyo. Biblia inasema wanafunzi wakaanza kuonyesha kwamba hawakuamini. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu. Yesu anatupa uwezekano. Ule mfano wa mtini, Yesu anasema ni mfano mdogo sana, lakini ametupatia huo mfano tuelewe sisi wa Kristo tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa kuliko walioyafanya Wakristo waliotangulia. Kwa hiyo wewe kama ni mtoto hapa kanisani, wewe kama ni mwana hapa kanisani, lazima uanze kujenga fikra na mawazo ya kuja kufanya mambo makubwa kuliko aliyofanya baba yako na mama yako. Sema amina. Unajua kizazi tulicho nacho ni kizazi cha watoto ambao waliachiwa nyumba na baba zao, wanaziuza na wanakosa nyumba. Ndio kizazi hichi. Kizazi tulicho nacho ni kizazi cha watoto ambao wakiachiwa urithi hawauendelezi. Fuatilia utaona. Leo wazazi wengi waliozaliwa miaka huko ya 20, ya 30, ya 40 wameweza kujenga nyumba. Lakini kizazi cha kuanzia 80, si 75, wengi ni tatizo. Wanashindwa kuelewa ya kwamba walipowafikisha wazazi wao, wao wanaweza kufanya zaidi ya pale.
Amen.
Lakini kwa sababu ya uzembe, kutokuwa na determination, kutokuwa na maazimio, kutokuwa na shauku. Lakini nataka watu wa kizazi hichi hapa ndani ya hili kanisa, lazima wewe ufanye vitu vikubwa kuliko alivyofanya mama yako na baba yako. Lazima.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Lazima. Yesu ndio kawaambia mkiamini, sio kwamba mtafanya swala la mtini tu peke yake, lakini nyinyi mnaweza kuambia hata mlima. Manake nyinyi mtafanya miujiza mikubwa zaidi, nyinyi mtafanya maajabu zaidi, nyinyi mtakuwa sio watu wa kawaida.
Amen.
Na ndicho Yesu alichosema. Ukiwa hapa kanisani, babako alishia form 4, wewe unaishia darasa la 7, wewe ni bogus. Na hatuamini kama umetoka kwenye viuno vya huyo baba. Kwa sababu babako sio mjinga, mamako sio mjinga, unakuwaje mjinga? Unakuwaje mjinga? Wewe unapaswa kwenda maili ya ziada. Daudi alifanya mambo mengi, lakini aliyofanya Suleiman yalizidi Daudi. Yese alifanya mambo mengi, lakini aliyofanya Daudi yalimzidi Yese.
Amen.
Yakobo alikuwa tajiri ambaye watu wote walikuwa wanamsifia Yakobo alikuwa tajiri. Mambo aliyofanya mwanae Yusufu ni makubwa kuliko aliyofanya Yakobo. Sema amina. Mtu fulani aseme nitafanya mambo makubwa kuliko wazazi wangu. Jiambie mwenyewe kama kijana. Wewe unafikiri mimi nitafanya mambo kama aliyofanya mzee Pius? Babangu alikuwa anaitwa Pius Emiliani Mihungo. Mimi naitwa Gaudence Pius Mihungo. Lazima nifanye hata zaidi ya mara 500 aliyofanya yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema mnaweza kufanya sio hilo la mtini tu. Watu wengi wanajiwekea vigezo kwenye vile ambavyo ni vitu vidogo. Yesu anasema hata mkutana mambo makubwa, anasema hivi, hata mkiambia mlima ufanye nini? Neno ng'oka imeanza na N kubwa. Liangalie lile neno kwenye Biblia yako. Hata mkiwaambia mlima, mlima umetajwa kwa herufi ndogo, lakini lile neno ng'oka imewekwa nini? Herufi kubwa. Biblia inasema ukatupwe baharini litatendeka. Kwa nini neno ng'oka imewekwa herufi kubwa? Kwa sababu pale lazima utumie mamlaka. Unaposema shetani ng'oka, tumia mamlaka, be serious. Unapotaka mambo ya mamlaka, tumia mamlaka mpaka usoni uonekane unatumia mamlaka. Na Yesu anasema nyinyi hamtaishia kufanya miujiza ya mitini. Hamtaishia kufanya miujiza kwenye miti. Hamtaishia kwenye miujiza tu ya kuishia kajumba kamoja, kagari kamoja. Hamtaishia hapo. Kama babako alijenga nyumba moja, utajenga zaidi ya moja. Kama kuna gari moja, utakuwa na zaidi ya moja. Mimi ndipo ninapoamini.
Amen.
Na ndio Biblia inavyotaka tuamini. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hilo jambo litatendeka na wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Bwana asifiwe. Turudi katika Marko. Turudi katika Marko hapo mbele kidogo, tunaenda mbele kidogo. Nataka tu nisome moja kwa moja. Kwenye Mathayo ilisema tu wakaona mti umekauka, lakini haikusema siku ya pili yake. Lakini Marko akafafanua akasema ilikuwa ni siku ya pili yake. Marko 11 mstari wa 12 hadi wa 14. Marko 11 12 hadi 14. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mti wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia, wakaona sasa hii imani tuliyojiunga nayo ni kama ina wazimu. Anza kuzungumza na miti. Yaani Yesu baada ya kushughulika na watu, nisikilize, usiingilie imani za watu wanayoamini. Ukimkuta mwanao anaamini, anasema atafanya jambo fulani, muunge mkono, usimvunje moyo. Wanafunzi hapa waliweka dauti. Hawajawahi kumwona Yesu akianza kulaani miti. Walianza kuwa na wasiwasi kuhusu imani waliokuwa nayo. Analaani miti. Kwani mtu umemkosea nini? Kwani mtu umekosa nini? Tini zilipaswa kuwepo kwa sababu ule mti ulikuwa na majani.
Nishaambia mkasome habari za Mashariki ya Kati na miti yao. Miti mingi kule ilikuwepo kule, sisi hatuna, lakini michache tunayo. Ilipaswa iwepo tini, lakini tini hazikuonekana. Mstari wa 19 hadi wa 24. Mstari wa 19 hadi wa 24. Na kulipokuwa jioni alitoka mjini, na asubuhi walipokuwa wakipita waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Siku ya pili yake. Mwambie jirani yako, siku ya pili yake. Unapoomba leo, amini kesho kuna majibu. Unapoomba usiku, amini asubuhi kuna majibu. Unapoomba mchana, amini jioni kuna majibu. Sema amina. Ni time tu unajipa kidogo. Biblia inasema siku ya pili yake akaona mtini umenyauka. Petro mstari wa 21 akakumbuka habari yake, akamwambia Rabi, yani mwalimu, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akamwambia ndio. Yesu akamwambia hivi, kwa sababu alijua kwamba walikuwa hawaamini. Yesu akamjibu akamwambia, muaminini nani? Basi kwa sababu alijua kwamba haya aliyoyatamka wanafunzi hawakuamini. Nisikilize, kama Roho anakusaidia kutamka mambo makubwa, hata wasipoamini wengine, haitazuia kupata muujiza. Unatamka kama mke, mume hata asiposema amina, endelea kutamka. Unajua kuna wanaume ambao wamerudi nyuma, kuna wanaume ambao wamechoka, wamekata tamaa. Mwanamke anasema, baba, ninajua mwaka huu unatupa kiwanja. Dume limekaa kimya, hata alisemi amina. Wewe mwanamke endelea. Na unasema, baba, ninajua unatupa kiwanja mwaka huu kwa jina la Yesu. Kabla mwaka huu kuisha unatupa mtaji kwa jina la Yesu. Mwache anyamaze. Kwa sababu kunyamaza kwake hakutazuia imani yako kupata upenyo. Kunyamaza kwake hakutazuia wewe kupata muujiza. Wanafunzi hawakusema amina. Biblia inasema walimsikia tu na wakabaki na hilo jambo moyoni, wakaona kwamba huyu tunayemfuata katika imani siku anaweza akatutosa baharini. Maana akashaanza kuzungumza na miti. Kwa hiyo Yesu anashangaa ukimwona mtu anazungumza barabarani peke yake, unafika changanyikiwa. Wenzako wanaomba, unafika wamechanganyikiwa. Wanafunzi wakahisi kwamba anawasimu. Wanafunzi wakahisi kwamba kuna shida hapa. Haiwezekani azungumze na mti eti kwa sababu umemnyima matunda. Lakini Yesu alijua ya kwamba hili jambo linakwenda kutokea. Nisikilize, kile unachoamini usikubali mtu akipangue ndani yako. Kama unaamini juu ya kubarikiwa, amini juu ya hilo. Kama unaamini juu ya maendeleo, amini juu ya hilo. Kama unaamini juu ya upenyo, amini juu ya hilo. Asikuondoe mtu. Pigie makofi aliyosema amina kubwa. Unajua tunaishi kwenye jamii ya watu ambao wanapenda kubeza. Tunaishi katika jamii ambayo ya watu wanapenda kuvunja watu moyo. Tunaishi katika jamii ya watu ambao wanahesabu tu kipato chao ndicho kitachofanya miujiza kwenye maisha yao. Mungu anaweza kufanya miujiza nje ya kipato chako. Ninaamini hivyo. Hao walio nje ya mimi wasioamini hawawezi kuzuia ninachoamini. Na nimejifunza mengi katika hizi kauli za Yesu. Wanafunzi hawakuamini. Waliona kama Yesu analeta ngonjera, lakini ilikuwa ni kweli wanaweza kupokea muujiza. Siku ya pili yake, na Yesu akaendelea kuambia katika mstari sasa wa 22, Yesu akawajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yoyote myaombayo, yoyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo sio aombayo kwanza. Hayo asemayo, maana kuna kutamka na kuomba ni tofauti. Yesu pale hakuwa anaomba, aliutamkia. Wewe unasumbuliwa sumbuliwa na mtu anakupigia mamiziki, kila ukimwambia hataki kusikia. Mwhamishe hata kama nyumba ni ya babake. Hata kaa. Na hayo utamkayo usiwe na shaka yoyote, na itakuwa. Nakwambia itakuwa. Mwambie jirani yako, mimi sasa naenda kutamka. Yesu kasema aamini ya kwamba hayo asemayo yatakuwa. Kuanzia leo amini matamko yako. Unapomwambia mwanao kwa imani, nitakuletea zawadi, au mwanao anakuambia mama niletee zawadi, acha kwanza kumwambia sina hela, mwambie nitakuletea. Tamka na Mungu atathibitisha hilo neno kwa jina la Yesu. Nasema atathibitisha hilo neno kwa jina la Yesu. Biblia inasema amini nawaambia, mstari wa 23, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka Ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mtayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sio swala Mungu atanijibu, swala kwamba ukimaliza kuomba unaamini nimeshajibiwa.
Amen.
Unaamini spiritual. Na tumeambiwa katika Daniel kwamba tangu siku ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu kutaka sala na dua, maombi yako yalisikiwa. Mambo matatu kwa haraka. Jambo la kwanza, hitaji la kufanya zaidi ya waliotangulia katika imani. Hitaji la kufanya zaidi ya waliotangulia katika imani. Tunasoma Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema mstari wa 9, hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Tazama mtu mwenye hekima huyu. Wafalme wa Pili nimesoma sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Lakini nimesoma wa 9 wa 10 sijasoma. Mtazame huyu kijana. Anaambiwa na kiongozi wake, omba lolote utakalotaka nitakufanyia. Hakumwambia naomba hela, hakumwambia nibariki, alimwambia hivi, hiyo roho ulionayo hapa imefikia ndio mwisho wake. Mimi ninayotaka maradufu. Nataka kufanya zaidi ya wewe ulivyofanya. Nataka kufanya miujiza zaidi ya wewe ulivyofanya. Nataka kuwa na upako zaidi ulionao. Nataka kuwa na neema ya zaidi ulionayo. Hili ndio hitaji unapaswa kuliweka ndani yako.
Amen.
Baba yako akikwambia unataka kusoma mpaka wapi? Unamwambia baba, nataka nisome zaidi ya wewe. Ndio. Ndicho Elisha alichosema. Akasema nataka upako. Nataka roho maradufu ulionayo ije juu yangu. Hiyo uliokuwa nayo ni portion moja, mimi nataka mbili.
Amen.
Kumbuka tunaangalia sehemu ya kwanza, hitaji la kufanya zaidi ya waliokutangulia katika imani au waliokutangulia katika maisha. Na hiyo inapaswa kuwa ndani yako. Unatamani kufanya zaidi ya wao. Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 29 na 30. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 29 na 30. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako. Tazama wanavyosema, kunena neno lako kwa ujasiri wote. Wanataka kufanya zaidi ya vile walivyokamatwa jana. Wanataka kufanya zaidi ya vile walivyofanya jana. Sema amina.
Amen.
Sio kama unaelewa. Wanasema wajalie watumishi wako leo kulinena neno lako kwa ujasiri kuliko jana, kesho kunena kwa ujasiri kuliko leo, mwezi kunena kwa ujasiri kuliko mwezi uliopita. Wanataka kufanya zaidi, wanataka kuomba zaidi, wanataka kufunga zaidi, wanataka kutoa zaidi, wanataka kuhubiri zaidi. Na ndio shauku nilionayo, kufanya zaidi ya vile nilivyofanya jana. Anasema wajalie watumishi wako kunena kwa ujasiri wote, ukanyoshe mkono wako ukafanya nini? Ukaponye. Ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Walijaribiwa, walipigwa. Mpigie makofi mchungaji aliyosema amina, maana hili jambo amepokea. Walijaribiwa, ungedhani wangenywea. Walijaribiwa, ungedhani wangeogopa. Walijaribiwa, ungedhani wangekimbia. Wanasema tunataka kufanya zaidi. Mwambie jirani yako nataka kufanya zaidi. Walifukuzwa huku na kule. Unajua unaweza ukafukuzwa eneo fulani la biashara. Usiende kula mtai na kusema baada nimefukuzwa basi. Unatafuta kufanya sehemu nyingine zaidi. Hata kama wamekuondoa kwa hila, unataka kufanya zaidi. Jambo la pili, imani ya kufanya mambo makubwa zaidi Kuliko yaliyokutangulia katika imani.